Unashangaa mtu alhamdu kaisoma saa ngapi, na ile assalatu ala nabii kwa namna inavyosaliwa katika tahiyatu ndani ya sala, utakataa kama mtu ameweza kuipata japo kwa mara moja tu, namna anavyokwenda imamu. Lakini tena nguvu iko katika mambo haya ya 40, siku ya saba, siku ya tatu, hapo ndipo penye nguvu, hapo mambo yote yako hapo. Angalia watu namna walivyokwenda mazikoni, wamekwenda vipi, na angalia siku za 40 watu wanakwenda vipi kuhudhuria katika 40, mahafali yake iko vipi, na siku za takhtimu watu wanakwenda vipi, wanawake kwa wanaume. Wanawake wamezidi jamani, wanawake wamekuwa kama wanakwenda harusini na kujipamba na malipstiki na ghasia na kila kitu. Ndio kuna takhtimu sasa. Kule mazikoni kule mtu kaenda shakala baghala tu hivi hivi tu, lakini ngoja anapokwenda katika takhtimu sasa, huko ndo kwenye mambo huko, huko ndo kwenye mchujo, unachujana watu mpaka mavazi kama nini, katia kiatu gani mwilini, hakadha. Na alipokwenda takhtimuni kakaa na nani bavuni kwake mwenzake, wanamsema nani, hakadha. Ile Qur'ani ni kitu cha kubabaishia tu, cha kuondoa njiani tu, hakisomwi kitu, ni matusi tu, Mwenyezi Mungu anatukanwa tu katika maneno yake basi, jingine hakuna. Akitaka mtu ushahidi wayo na asikilizwe mmoja mmoja Qur'ani yake anayoisoma, hapo itajulikana kumbe tunatukana kweli. Namna kama hiyo.